Guys, Wakenya wenzangu, kuna huyu kijana ambaye anaitwa Amos ameiaga dunia kwa sababu ya kung'olewa meno kwa njia ile ambayo haifai. Lakini hapa Nairobi tuko na president, yule president wa Nairobi mwenye, yani governor mwenye anajiita Sakaja, Johnson Sakaja. Ni sawa, kazi yako ni kuzurura tu huku ukiambia watu mbwekse mbwekse, hiyo ndio kazi yako tu. Lakini vitu kama hizi inafaa mkuwe mnafuatilia, au watu ambao wanafungua vitu kama ma chemistry. Huyo mtu amehitimu kufungua kitu kama hiyo, ako na barua ya kuitwa daktari, eh? Watu wanauza mpaka madawa za kutoa mimba huku nje, lakini amuoni, eh? Mtu hata kidogo tu mtu ashaona ni kama sijui dada yake ni daktari, anamueleza, wengine wanaenda na Google eti mtu ashakuwa daktari. Wanaanza huyo ashakufa hivyo, ameenda tu kwa kibanda akang'olewa meno. Sasa angalia, Amos ameshapoteza maisha yake. Lakini tuko na viongozi wale ambao wafuatilii, wajui maana ya kuwa viongozi. Mimi nataka niulize Johnson Sakaja. By the way, saa hii mpaka madaktari wanalia hawajalipwa. Ni nini unafanya kama we president wa Nairobi? Sasa wewe ndio president. Wewe ndio president wa governor ndio president wa Nairobi. So lazima tukuulize maswali. Wacha kuzunguka ukisema mbwekse mbwekse. Tumechoka na mbwekse mbwekse mpaka siku gani? Nauliza nikirudia, Sakaja, kazi yako ni gani Nairobi? Wakati watu wanakufa ovyo ovyo na ujinga wenyu. Imagine eti mtu amefungua chemistry ati yeye ni daktari wa kung'oa meno, wakati hata hajulikani kwa system hayuko. Nini mnafanya? Tembeeni kwa hizi mtu yote mwenye amefungua sijui kliniki ama nini, ulizeni hao watu barua iko wapi? Na hiyo ni kazi ya serikali, sio kazi yetu kuanza kuuliza mtu ama nini. Wewe unataka kutibiwa, hautaanza kuuliza tuko na barua ama nini. Hiyo ni kazi ya serikali. Sasa ona, familia ishapoteza mtu kwa njia ile ambayo haifai, na tunalaumu serikali. Nyinyi ndio mnafanya hii ujinga, kwa sababu mngekuwa mnafuatilia maneno kama hii, huyo mtu aking'olewa meno kwa njia kama hiyo. Watu wamefungua hapa vibanda ati ni chemistry. Eh? Wanatuuzia kitu yenye najua hao watu wanauza ya maana na wako sure nayo, hata mimi nikinunua niko sure. Ni hizi madawa za visonono. Hizi wako sure, wanazijua kabisa. Lakini unaniambia mtu amefungua room yeye anang'oa watu meno. Wacheni ujinga sana. Sakaja, wacha mambo ya mbwekse mbwekse. Wacha mambo ya mbwekse mbwekse kila mara. Fanyia watu wa Nairobi kazi. Fanyia watu wa Nairobi kazi. Hii kura bwana, msicheze bwana. Tunawapiganga kura na roho moja. Mkifika huku mnapanua matumbo zenyu, na ati mnaona tu ni familia zenyu mnasaidia. Wacheni ujinga ganguruwe nyinyi.